Wa Chama cha Mapinduzi kata ya Jangwani Ilala jijini Dar es Salaam wametakiwa kuhamasisha wananchi kujitokeza katika zoezi la kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura linalotarajia kuanza Julai 4 jijini Dar es Salaam. Hamisi Suleimani anaarifu zaidi.
Akizungumza katika mkutano maalum na viongozi hao, mbunge wa Ilala Mussa Azzan Zungu amesema uchaguzi wa mwaka huu ni mgumu na umejaa changamoto mbalimbali ikiwemo ushindani mkali ndani ya CCM pamoja na vyama vya upinzani. Amesema licha ya Chama cha Mapinduzi kujivunia wingi wa wanachama, lakini wasipojitokeza kujiandikisha katika daftari la wapiga kura wanaweza kusababisha chama hicho kupoteza nafasi mbalimbali za uongozi.
Tushikamane mikono, tujiandikishe. Na Dar es Salaam utakuwa ni mkoa nafikiri wa mwisho, nafikiri, kwa maana mashine zote ambazo ziko mikoani zitaletwa Dar es Salaam, na kama mashine moja inaweza kuandikisha watu 100 kwa siku au watu 60, mashine 8,000 kwa muda wa wiki mbili itaandikisha watu zaidi ya milioni 3.
Wakati huo huo, kikundi cha vijana cha wajasiriamali cha Ilala Mchikichini kimewataka vijana wenzao kubadili mtazamo kuhusu ajira na kujishughulisha katika kazi za ujasiriamali zinazoleta tija na zenye kuinua kiuchumi. Vijana hao wametoa wito huo baada ya kukabidhiwa mashine ya kufyatulia matofali na mifuko 50 ya simenti kwa ajili ya kuimarisha biashara yao ya utengenezaji matofali na kuuza.
Huu mradi utawasaidia vijana kwa kujikimu mambo madogo madogo, kujiendesha shughuli za kila siku na kujiepusha kwenda kukaa kwenye makundi ya ajabu ajabu ya kuvuta bangi, madawa ya kulevya na kadhalika.
Mradi huu unatusaidia kwamba mambo kwa tatizo la ajira, itatusaidia kupata mahitaji yetu madogo madogo kama alivyotusaidia Mheshimiwa mbunge.
Kwa vijana hawa wameamua kujitafutia ajira wenyewe. Ni sehemu ya vijana, makundi kama hili ya vijana kama sasa 100 katika jimbo letu ambao tunawasaidia kujiajiri, kufanya kazi za halali. Hawa wameamua kujitolea kutengeneza matofali ambayo ni biashara nzuri. Maeneo haya kuna soko kubwa sana matofali, na wakishikamana na wakiwa na lengo hili la kutaka kujitoa watafanikiwa.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.